Sasa ni saa 4 kamili majira ya Afrika ya Kati na saa 5 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV is the sound of news. Tunazo takriban dakika 6 zisizopungua 7. Hizi dakika tunachambua kinagaubaga, maana tunachambua kama ilivyo. Tunajielekeza huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika jimbo la Kivu ya Kusini, maeneo ya Fizi, Itombwe, Mwenga na Uvira. Maana sehemu hizi kila kukicha mashambulizi makali yanaendelea huko kati ya muungano ambao unaungwa mkono na wazalendo dhidi ya wanamgambo waasi wa AFC M23 Twirwaneho Red Tabara ambao wanaungwa mkono na nchi za Rwanda na nchi zingine za maziwa makuu. Sasa katika kijiji cha Kipupu ambacho kinapatikana huko tarafani Mwenga, nyanja za milima au plateau, usaliti ambao ulikuwa umefanyiwa na FARDC kitengo cha Gepard ili kuachia waasi waje kuteka mji huo. Waasi waliingia katika mji wa Kipupu na kuteka maeneo ambayo FARDC walikuwa wakiweka vizingiti vyao moja kwa moja na kupora mali ya umma, mali ya watu, mbuzi, ng'ombe na vitu vingine. Sasa wazalendo waliposikia hivyo hawakufunga mikono, walisema sisi ni wazalendo, sisi ni vijana wa nchi, tumeingia ili kupambana na adui asije kunyakua mali zetu. Walijifunga vibwebwe, wakateremka, wakaanza kupambana na adui takriban masaa 8 wanapambana na adui, na walifanikiwa kumshinda adui. Adui akatokomea pasipojulikana. Hiyo ilikuwa tarehe 12. Ilipofika tarehe 14 hii leo ambayo tunaongea kwa sasa, waasi wa AFC M23 walijaribu tena kuja na mashambulizi, kuja kuondoa wazalendo sehemu ambao waliopo, haikuwezekana. Kuanza saa 11 ya alfajiri hadi saa 6 mchana wazalendo walidhihirisha kweli kweli kama wenyewe ni watoto wa mgini. Walimfurusha mbali hadi sehemu ambayo inaitwa Lulindi, nyanja za milima. Adui alikimbia na kuacha vifaa vingi nyuma yake, na wengine walikamatwa mateka na wengine waliumia, blessé de guerre. Ndio maana tunatoa wito kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili waangalie kwa jicho la tatu, waangalie kwa jicho la tatu la kuwapa mamlaka ya kukomboa vijiji vyote hivi ambavyo vinatekwa na AFC M23. Mamlaka haya yaende kwa wakuu wa wazalendo, maana vijana hawa wanapambana vilivyo kabisa ili kutetea nchi yao isianguke kwenye mikono ya adui. Maana kuna wa FARDC moja moja, yani hawa ndio wanatukanisha serikali na wanatukanisha jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio wanajeshi wote, ni wanajeshi wa moja wa moja. Uwezo wa kuongoza vita katika sehemu hizi ambao wanapigana ingepewa wazalendo, wawe wanaongoza mashambulizi, maana wazalendo ni wanajeshi ambao waliwahi kuwa misituni miaka na miaka, takriban miaka 18 ya Joseph Kabila alias Kabange Hippolyte Kazembezembe, walikuwa vitani, walikuwa porini, wanamshambulia rais huyu ambaye alikuwa anakuja kugawa nchi kwenda sehemu nyingine. Hawa wangepewa uwezo mkubwa sehemu hii ambao waasi wamekamata, hatungekuwa tunasema haya ambayo tuko tunasema leo. Yaani Kongo ingekuwa imeshakombolewa kutoka kwenye mikono ya waasi hawa.
Hii wanawahakikishia 100%. Kuna watu wanameza wazalendo, kuna watu wanawameza wazalendo. Hawa ni wazalendo kweli kweli, hawa ni watoto wa mgine ambao wanapambana kila kukicha ili kutetea nchi yao isiende kwenye mikono ya adui. Basi tunaomba, hii ni kilio cha wananchi ambao 83% waliomba hii sauti ipande hewani ili itoe maoni yao. Tunaomba kwa mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na amiri jeshi mkuu wa taifa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuamini wazalendo 100%, na ataona matunda yao itakuwa hivi karibuni. Awape wazalendo uwezo wa kushambulia kila mahali ambapo muasi huyu anaenda kuingia, matunda itaonekana na tutashukuru kazi ambayo wamefanya. Yaani hawa ni wazalendo, armée réserviste. Mchezaji akiwa nje, mchezaji wa akiba akiingia naye ni mchezaji. Wakifunga goli nao ni goli. Ndio maana waliomba wachezaji hao wa akiba waingie mara moja vitani. Tutashukuru na tutawapigia asante, maana haitaenda chini ya miezi 3 nchi nzima itakuwa imeshakombolewa kutoka kwenye mikono ya adui. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Usisahau kulike, kucomment, hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Chao.